Ndipo napoomba ya kwamba ubariki wote ambao wako hapa, ubariki kiongozi ambaye ameongoza hapa, uweze kumbariki. Wale ambao watakuja wapya pia wabariki kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Thank you very much. Sasa nataka kusema neno tu moja alafu then utaona kama nimekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa yeye umeshanikabidhi watu. Sasa viongozi wako ndani ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa umenipa afisi ya sub county, nami nitafanya nao kazi. Baadaye maybe utanionyesha mapastors wa hapa na kina nani makuhani wa hapa na kina nani ambao wamekuja. Lakini kama wakati alisema washiriki wote wasimame, kama wewe ni pastor si ulisimama? Ama wewe sasa si mshiriki? Kama wewe ni kuhani si ulisimama? Ama uruko huku simama?
Nilisimama baba.
Basi kama mshiriki. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nyote nawapokea kama washiriki. Sijawapokea kama viongozi, nimepokea watu wa sub county kama viongozi. Kwa ukiwa hapa wewe ni kohani, ukiwa hapo uko na cheo huko makao makuu, ukiwa hapo utakuwa chini ya sub county hii, ya uongozi hii. Bwana asifiwe. Usilete mamlaka yako nje hapa. Hii ni sub county. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimechukua washiriki. Kwa hiyo lakini utanionyesha tu wale ambao unafanya kazi. Nataka niseme neno moja kwa sababu naenda wa county. Katika Biblia kuna handing over, yes. Biblia inakubali kwamba you cannot hand over authority kwa mtu ambaye who is not a party. Mtu ambaye si mmoja wenu. You only hand over authority kwa yule mtu ambaye ni mmoja wenu. Kuna so many texts in the Bible ambayo nazungumzia kuhusu mtu ambaye anapokea kazi kutoka kwa mwingine. Mkiangalia Biblia kuna wakati ambapo hata Elisha alimwambia Elijah, nataka unipe kipande cha nguo yako hii kanzu. Akamwambia, my friend, sipeani hivyo, ukiona nikienda ndio utafanya nini? Utapata. Bwana asifiwe. So I'm very grateful, thank you very much kwa kunipa kazi hii. Uliniambia unaenda leave, so mimi nitasimamia kwa wakati uko leave, na ile rudi pia tutakuita. Aliniambia ana leave na ana mambo fulani. Unajua mtu akiwa leave siwezi kutransfer mtu aje hapa kuongoza. Mimi ambaye niko kwa maofisi ndio nitasimamia kwa muda ambao anaenda leave. Hajaniambia anaenda ati ametoka, aliniambia kuna shughuli fulani anataka kushughulikia, akimaliza atarudi. Sasa ndio akirudi ndio tunaamua tunapeana kwa mtu mwingine. Lakini watu wengine wajanja, anaweza kwenda hivyo alafu aniandikie barua nimewacha. Bwana asifiwe. Akiandika nitaona what to do that day. Sababu Biblia inasema, unajua kuna watu wengine wanachanga kazi kwa njia ya ajabu sana. Anaweza kuambia wache tu niko na shughuli, baada ya wiki 3 nasema sidhani kama nitarudi. Kwa hivyo tafuta mtu mwingine afanye nini? Aende. Sasa hapo kama ulikuwa na meza hii kiti ungoje mpaka wakati huo nitakupa. Lakini for now, for the time being, I will take over the mandate ya kuendesha kazi ya hapa. Siwezi kusema mambo mengi, lakini mnaona hii kanisa tunataka kuhubiri hapa watu wawe wengi. Hii kanisa itabidi we expand, wale ambao majirani wao mzungumza nao waone vile tutakuwa nafanya. Pia hapa na Korogocho, I think we'll be working very hard. I thank the watu wa county kwa kukubali siku ya leo ni siku yetu ya watu wa RUARAKA. Tukitoka hapa tunaenda Korogocho kwa sababu ya mkutano wa county. I want to thank you kwa kazi ambayo ulifanya vizuri. Wakati mambo ilitoka walisema pesa zimepotea hapa, lakini nikasema mtu asitoe pesa hata ndururu. Kwa hivyo vile ulisimama kidete, nataka tumpigie makofi kwa ajili ya kazi. So nikienda mostly kwa ajili ya summary, katibu wangu yuko hapo Nairobi, ameona vile inaendelea. Nikiwa sasa mimi ni mdogo wake kwa sababu yeye ni mkubwa katika county, yeye ni katibu, amejionea mwenyewe kitu ambacho kimefanyika. Kuna vitu ambavyo labda umeficha, nitaambiwa tu na nitakuita urudi hapa kunipa vitu hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wacha niende tu kwa mstari ambao kitendo ambacho kimefanyika siku hii ya leo. Katika neno la Mungu kinakubalika. Yes, nimeshawaambia kinakubalika. Viongozi wengi wamekuwa wakipeana uongozi kwa wengine, na huwezi kupewa uongozi kama wewe bado unajihesabu uko nje.
Kwa hivyo vile nime